Apewe sifa sana. Semina hii ni semina ambayo Bwana anaenda kutufanikisha. Mungu anatufanikisha kwenye uchumi, Mungu anatufanikisha kiafya, Mungu anatufanikisha kiroho. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni semina ya pekee. Wakati mtumishi wa Mungu alipohubiri Jumapili, nilimwogopa Mungu sana. Nilimwogopa Mungu sana kwa sababu tulichohubiri kupokea mwaka mpya, tulichohubiri tarehe 1 ndicho alichohubiri, akagonga msumari zaidi. Na wakati tunahubiri ule ule mwezi ilianza kula malimbuko. Meanza kuona vitu, baraka za mwanzo. Tarehe 1 ilianza kuona vitu, malimbuko yakaanza kuchipuka, yakaanza kuchipuka, kaanza kula. Alipoinuka mzee wa kanisa akasema, huu mwaka ni mwaka kufanikiwa. Mchungaji amesema mpaka mwezi wa 7 nitaanza kula matunda. Nikamwambia mimi nimeshaanza mwezi wa kwanza. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikuwa na kibubu wakati nasafiri, nakimbia China narudi. Kwa hiyo kuna mahali nikawa nimepewa fedha, nikakusanya sehemu nikaweka, wakati na chenchi nisafiri, sijaziona baadhi, nikatafuta nikakosa. Nikasema sikuuliza, sikuongea na watu. Wakati mwingine ukiona unapita kwenye jambo fulani lenye kukutatanisha, usianze kuambia watu kuna kitu umechukua. Nyamaza kimya, usimkosee Mungu. Nikasafiri nikarudi, nikakaa kuanzia mwaka 2019. Maana nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9 nilisafiri. Nimekaa kwenye ugumu. Kuingia mwaka 2020, Bwana alinionyesha atakuwa ni mwaka mgumu. Na tukasema, tukaendelea mwaka mgumu 2021. Mwaka huu, kuingia mwaka huu ndio Mungu anasema ni mwaka wa nini? Wa kufanikishwa. Kwa hiyo nachomshangaa Mungu, baada ya duka langu kuungua, nilitetereka kidogo, lakini nikamshukuru Mungu. Kuna kipindi nikapita kwenye ugumu kidogo wa fedha. Roho Mtakatifu akaniambia nenda tena akarudie pale ambayo kuna kitu ulikuwa umetafuta umekosa. Nilipoenda kutafuta pale, kakuta milioni 4 imejificha kule. Bwana apewe sifa sana. Mungu ananithibitishia mwaka huu. Huu mwaka. Nasema huu mwaka. Wewe usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Wala usiangalie sijui inauza tu chapati. Hivi kweli mimi Mungu atanifanikisha? Nakwambia hivi, kuna mtu alikuwa messenger, wakati wa Mungu ulipofika akapewa nyumba ya ghorofa moja na hati na kila kitu ndani. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakwambia kitu ambayo ni halisi kabisa. Kabisa. Kwa hiyo hii semina usiikose. Nasema hii semina usiikose. Nasema hii semina usiikose. Na mimi nakuomba mtumishi wa Mungu, usiku, tuamke usiku. Tuibebe hii semina. Muombe Mungu akupe neema. Kwenye saa 7:30, saa 8. Kima cha chini lisali moja. Kima cha chini lisali moja. Tuibebe. Tunataka kubadilika. Tunataka uchumi wetu ubadilike. Tunataka afya zetu zibadilike. Tunataka kanisa la Mungu lifanyaje? Libadilishwe. Mungu amesema atatufanikisha. Lazima Mungu atafanya. Anasema kwenye Yeremia mlango wa kwanza mstari nafikiri ni wa 12, anaposema lazima afanyeje? Alithibitishe neno lake. Ndani ya Mungu hakuna uongo. Hesabu 23:19. Mungu aseme uongo, sio mwanadamu. Huu mwaka mimi tayari, sitaki tu kushuhudia, lakini nasema hivi tayari. Nasema tayari. Nasema tayari. Sitaki niongee sana, nimkaribishe baba yangu askofu.
Yeye anatupa mausia. Mwambie jirani yako ni mausia. Mwambie ni mausia. Karibu baba. Karibu. Tumpe Yesu makofi. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu tumekutana jioni ya leo. Mungu ametupa neema na kibali chake. Ni kweli imefika kwa kuchelewa, changamoto za barabarani ni shida. Gari imenileta haikufaulu kupita mahali popote kwa sababu njia zimeziba kabisa. Nimechukua boda boda, ikashindikana. Humo hakueleweki. Lakini kwa bahati nzuri tukavumilia, mwisho akapata jinsi ya kupenya, tukafika mahali ambapo anashindwa kujua kanisa liko wapi. Lakini nikamwambia mimi najua kwamba ukipata cha wote inawezekana tukalipata. Akasema cha wote ile pale. Nilipoangalia kwa mbali nikasema kile kiko kirefu refu, si ndio kanisa lile? Hebu tujaribishe. Tukafika. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu upate masikio mazuri ya kusikiliza. Sitafundisha kama ulivyozoea kufundishwa. Kila mwalimu ana jinsi yake Mungu alivyomjalia. Na nilikwambia tangu Jumapili nitakwenda kufundisha somo moja moja ili uwe na kumbukumbu ya kutosha. Hata kama ukifanya mtihani mwenyewe uweze kufaulu kwa maksi za juu. Mpe mkono ndugu yako, umuulize hivi: karama Mungu aliyokupa unaifahamu? Usimwachilie mkono, si bado umemuuliza. Muulize swali la pili, unaitunza mpaka sasa? Ndio somo langu la leo. Watu wengi wamepata fedha na kuzipeleka benki. Watu wengi wamepata magari mazuri mazuri kabisa, lakini jinsi ya kuicontrol ile gari imemshinda, na matokeo yake anaanza kuitukana kwamba gari gani hii mbovu. Aliweka fedha benki, alizitumia vibaya, aliingia madeni na mikopo mikubwa bila kujua kwamba yeye ana mtaji wa kiasi gani. Matokeo yake akafilisika. Anaanza kueneza mtaani, benki mbaya inafilisi watu. Na wewe karama Mungu aliyokupa, kwanza moja, lazima uitambue karama yako. Nina karama gani? Uitambue maishani mwako, utembee nayo kama mtaji wako. Haleluya, haleluya. Yaani maishani mwako ujue mimi nina mtaji wa namna hii. Naomba wale walioko nyuma wasogee huku mbele. Yaani uhakikishe hiyo karama usiiachilie, kwa sababu ukiiachilia Mungu atakunyang'anya na kumpatia mtu mwingine. Wewe utabaki unapiga kelele kanisani na utakuwa mwingi wa kulaumu, sipewi vipindi, sihubiri, walikuwa wananipa na kipindi cha kusifu, sasa hivi hawanipi. Mungu alishakunyang'anya. Na Mungu akinyang'anya, kukurudishia ni neema, kwa sababu huyo mtaji anampa mtu mwenye akili. Sema mwenye akili. Haleluya. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, mchungaji na baraza lako kuendelea kunipa kibali cha kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu. Jana nilikuwa naongea na wanakwaya wametoka nchini Burundi wa kanisa letu, wakiniambia mzee, unakuja lini? Nikasema mnataka nije? Hey, kama siji tumevunjika moyo. Kwa nini? Mbona wahubiri wapo wazuri, nimewaacha na wanaendelea vizuri. Sema hapana mzee, njoo, kuna vitu tunaona haviendi. Haleluya.
Nataka tufundishane kidogo. Biblia hii ni kitabu kipana sana na kilioandikwa na watu wengi sana. Watu wanatheolojia wanajaribu kupapasa watu mia kadhaa. No, watu wengi sana. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi au Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15. Utakuja kukuta kwamba kila ninachokufundisha ni pale pale mchungaji wako anakopitia kila siku. Haleluya. Ni pale pale, ukurasa ule ule, mistari ile ile. Vitatofautiana kidogo kwenye fafanuzi, maana fafanuzi za mzee na za kijana kuna utofauti kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16 na mstari wa 15. Naomba msomaji mzuri anisomee pale. Inaanza na mwanamke. Siku hizi kuna tofauti kidogo. Mwanamke hataki kuitwa mwanamke, anataka itwe mama. Sasa inakuwa tishio kidogo, kama mama yangu yuko hai nikuite mama, halafu na yeye namhitaji. Subiri kidogo mwanangu. Mama yuko hapo na we uko hapo. Mama njoo nikutume. Nani atakayeinuka? Eh? Mama yuko hapo na we uko hapo. Mama njoo nikutume. Nani atakayeinuka? Mwe mke akimzuia mama yangu, wewe unaanza kujikuza. Hiyo kesi si mbaya. Haleluya. Tuliiga madhumuni ya Kiarabu, na ndiyo maana tunamuita mama fulani. Ni madhumuni na utaratibu wa Kiarabu. Kwa mujibu wa Biblia, Spola anaendelea kuitwa Spola. Judith anaendelea kuitwa Judith mpaka maisha yake yote. Baba, unanisikia vizuri? Haya ni mafundisho ya wazee. Nilikuta kijana wangu anamwita mke wake jina, nilifurahi kweli. Nikasema kijana, hii akili ameipata wapi? Na mke anajisikia vizuri kuitika. Lakini nataka nikwambie, mahali ambapo mwanamke huyo hajulikani jina, aliitwa mwanamke. Niliwaambia Jumapili ile, mwanamke ana akili 100% kwa 100. 100%, 100%. Sisi kule Kifaransa tunakijua kidogo na Kiingereza tunaifahamu kidogo. 100%, 100%. Na mwanaume vivyo hivyo ana akili 100 kwa 100. Lakini ya mwanaume anaitumia zaidi kwa sababu ya mwanamke imetulia sana. Na hiyo maana mwanamke kuzeeka anachukua muda mrefu. Mwangalia hata jirani yako. Wewe umekongoroka, yeye bado yuko vizuri. Ikifika jioni, chukua kama zoezi, kama homework. Ukae karibu, yani ufanye kama zoezi tu la kawaida. Ukae karibu na mke wako. Halafu mtazame usoni na yeye kutazame usoni. Umuulize swali, nani kazeeka kati ya mimi na wewe? Ni swali la kawaida, si sawa jamani? Lina ugomvi hilo. Atakwambia mume wangu umeanza kuzeeka. Wala usikasirike. Kwa sababu ubongo unautumia zaidi ya uwezo wako. Watu wanahisi kwamba mchana unalala, hulali, unakwenda kuwaza madeni. Usiku wanafikiri kwamba umepumzika. Haiwezekani, kwa sababu wewe ndio kiwanda. Haleluya. Wewe ndio kiwanda cha kuzalisha maisha.
Na usipozalisha maisha utabaki unalaumu wajukuu na vitukuu, kwa sababu kiwanda hukukitumia vizuri. Acha uzeeke, lakini kiwanda hicho kifanye nini? Kifanye kazi. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Soma sasa msomaji wangu.
Waamuzi
16 na mstari wa 15. Inaanza na mwanamke.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami?
Asante.
Umenidhihaki mara hizi tatu.
Ngoja, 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 ngoja. Nataka tuende polepole, hatuna haraka. Ingekuwa ni kule kwetu ningehubiri mpaka saa 1, bado kule jua linawaka. Kaa kidogo. Lakini hapa ikifika saa 11 tu jua halipo. Na mataa utaona anza kuwasha barabarani. Mwanamke, hii ndiyo akili aliyonayo. Mwanamke, hii ndiyo akili aliyonayo kila siku. Anataka kujifunza juu yako, unampenda kwa asilimia ngapi? Una chochote hunacho, anataka kujua unampenda kwa kiwango kipi. Unawezaje kusema na kupenda lakini wewe moyo wako hauko pamoja na mimi? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali ni kuulizeni la kawaida, sio la kitaalamu. Huyu anayemhoji hivi alikuwa mke wake? Alikuwa mke wake? Alikuwa mke? Hapana. Niliwaambia Jumapili ile, roho ya uzinzi ni mbaya kama ukoma. Hata ukiitubu, hata wakiomba, hata ukiwa nabii, ipo siku utakumbuka ile tabia ya uzinzi. Lakini unaweza kuwa jambazi, ukawa mwizi, ukapola mali za watu, lakini usikumbuke, kwa sababu vile sio damu. Amen. Ile sio damu, ndio maana huna kumbukumbu. Endelea mama.
Naendelea. Anasema, umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Umenidhihaki Ya. Kazi yake mwanamke, akili yake ni kutafiti. Anataka aijue akili yako yote. Anataka jue siri ya ukoo wako. Kaa kwanza mama. Anataka jue asiri ya uchumi wako. Anataka ajue na mali zako zote ziko wapi. Anataka ajue na nguvu zako ulizonazo, maana watu wanakuogopa. Anataka ajue asiri. Haleluya. Anataka ajue fedha kote ulikoiwekeza. Lakini wewe hataki umuulize rasilimali yake iliko. Mmegombana. Ukitaka umchokoze, muulize hela zako zote unazopata mama watoto ziko wapi, nijue siri ya mali ulionayo. Umeleta ugomvi. Ataanza vipindi vya kufunga na kuomba, kumbe yuko anakuombea. Na kwenye mkesha hata kosa, maana anaanza kuona unaanza kuinuka, kwa sababu wewe unaanza kwenda kwenye akili yake. Hiyo akili yake hataki, na anataka kujua tabia za wakwenu zikoje, lakini za kwao hata ziongea hata siku moja. Na anapenda uzungumze zote na uchafue ndugu zako wote wageuke takataka, lakini wa kwake hata kama wanafunza kwenye vidole wasifu. Nasema na wewe sema amina. Ukitaka uwachokoze, umchokoze mke wako, umwambie yule dada yako hafai na simpendi, hata kuuliza siku hiyo. Anakwenda kuifanyia kazi. Ni kweli alikuwa anafikiri ananipenda, kumbe na ukoo wetu anauchukia.
Siku nyingine atakuwa na swali na yeye. Unajua hao dada zako nao wamekuwa wambea. Anakujibu kwa lile lile. Na wewe uumie kusikia dada yako ni mumbea. Sio watu wa Mbeya. Mbea ni kama tabia fulani iliyofichika. Yeye akiona kitu hataki kunyamaza. Hajatumwa, lakini anakipeleka mahali kukitangaza. Na ukimuuliza, eba wewe ndio ulisema, sema, uliza wao. Kazi yake ni kusafirisha ujumbe, lakini kwenye ujumbe hataki kukaa. Anaitwa mumbea, ila hakai Mbeya. Anataka kujua asili ya nguvu hizo za kugombana na kaka zake, na wakati Mungu yupo hajafanya hivyo. Piga makofi kwa Mungu wetu. Mungu ni wa Israeli, na ugomvi huo wa Wafilisti na Waisraeli ni wa karne na karne. Lakini Mungu alikuwa anaona ule ugomvi. Mungu hajatuma malaika zake waje kugombana na Wafilisti. Lakini huyu mtu mmoja Mungu amemuinua apigane kieleweke. Lakini mwanamke hajui hizi nguvu, asili. Asili ni nini? Chanzo. Najua Kiswahili ni lugha ngumu sana kama Kifaransa. Katika lugha ngumu ni Kiswahili na Kifaransa. Lugha ngumu sana. Kifaransa wanakisoma mpaka chuo kikuu. Na Kiswahili sasa hivi kinasomwa mpaka chuo kikuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ngumu ngumu. Maana yake muda wote yuko naye, aliona kuna matukio ambayo sio ya kawaida. Huyu mtu wakimkasirisha anafanya vitu ambavyo mtu wa kawaida haviwezi. Maana ana karama Mungu aliyompa peke yake. Nilikwambia siku ile, kuna watu wanapenda cheo, lakini siri ya cheo hawaijui. Siri ya cheo hasa cha kidini iko hivi: Mungu alisema na huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko pamoja na mimi punga mkono basi. Kuna watu wanatamani cheo cha kanisani, lakini hajui siri ya kile cheo cha kanisani. Yule aliye na cheo Mungu alisema naye vyovyote alivyo, na huruhusiwi wewe kumhoji wala kumkosoa. Mungu alivyomchukua akamwibia siri ya ile kazi, ile huduma, yeye Mungu ndiye atakayemhoji na kumkosoa. Kama uko pamoja na mimi mwambie sikiliza vizuri. Kwa sababu Mungu anaposema na mtu hasemi na watu wengine wanasikia. Na ni mbaya sana kuhutubia ukaeleza chanzo cha asili ya mazungumzo ya wewe na Mungu mwanzo mpaka mwisho, umekosea. Kwa sababu siku nyingine huna la kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaelezana na mke mwanzo wa uchumba mpaka mlipofika mahali mkafunga ndoa. Na siku ya kufunga ndoa, kesho yake uliingiwa na mawazo kwamba labda Mungu angesaidia tukarudi ujanani tena tukafunga ndoa, tungependeza zaidi kuliko sasa, ungeharibu zaidi. Angalia wale wanaikamilisha ndoa, hawawezi kupendeza kama wale wanaifunga ndoa ngali vijana. Kama uko pamoja na mimi sema amina ya nguvu. Kwanza wanaogopana. Unajua ni sasa hivi mchungaji, utandawazi umekuwa mhoovyo.
Mchumba sio mwanamke, sio mke wako. Mchumba ni mchumba, ni kama dada, ni kama shangazi, ni kama mjomba. Unanisikia vizuri? Kwa sababu na mimi nichumbia. Lakini uchumba wa sasa ni wa video. Tena mtu anakuja kuwafanya ibada ili achumbie. Huo sio uchumba, ni usanii. Na siku ya kuchumbia sio siku ya Jumapili. Watu wako smart, wamevaa vizuri. Siku ya kuchumbia ni siku kuna kazi. Jumapili acha waabudu, wapendeze. Jumatatu saa 2 nenda kwa huyo mchumba kumtembelea. Umkute yuko zigizaga. Kazi zimemkorofisha, kama ni shamba tope liko mpaka humu. Huyo ndio mwanamke. Lakini sasa hivi wanachumbia sura. Sura haichumbiwi. Sijui kama tuko pamoja na mimi, ni mtu mmoja tu. Sura haichumbiwi. Hiyo sura itabadilika. Baada ya miaka 30 na zaidi itaanza kubadilika pole pole. Miaka 50 alikuwa hana mapengo, tayari mapengo yanaanza kuonekana. Halo? Na upendo ndani ya miaka 50 unapungua sana kwa mke na mume. Sijui kama tuko pamoja. Wangapi wamenielewa? Ukiona una miaka 50 umeishi na mume wako, lakini una miaka 50 ukaanza kuona upendo kwako unapungua, hai sio dhambi wala sio kosa. Kuna kitu kinajiunda kirudi kuwa kipya. Miaka 60 unaanza kuwa na mke na mume wanaitana baba na mwingine anasema dada. Huku nyuma hakikuwepo, kimerudije? Mnataka jioni kama sasa mukae pamoja, mnaongea na story ndefu sana. Wakati mwingine mnachekeshana, wakati mwingine hakuna story, anasema naleta wembe nikukate kucha. Muulize, huu unamkata kucha? Na hapo ni kizungumkuti. Yani anataka, yani ile furaha haioni kama inaweza kukamilika mpaka kate kucha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza huko nikuache kwa sababu nisipoteze muda, kwa sababu muda sio mrefu tutakuwa tumeondoka hapa. Huyu Delila si mke halali wa Samsoni, ni mwanamke wa mtaani, tena wa kabila korofi. Lakini tabia yao Wafilisti, nataka nikwambie, katika watu wanajua mapambo ni Wahindi, wa pili ni Wapalestina ambao ni Wafilisti. Wanajua mapambo ya kila namna, na kama mwanaume hauko stable unaondoka mzima mzima. Usifikiri Samson alikuwa mwenda wazimu. Aliona ndani ya Wayahudi hakuna mwanamke anajua kujipodoa kama huyo. Na wanaume ni dhaifu sana kwa mwanamke mzuri. Sema amina. Na ndio maana macho ya mwanaume yeyote yako kama feni. Nakaa anazunguka hivi. Kila kutana kitu kizuri utaona yuko hivi. Lakini mwanamke macho yake ni laini tu. Avikutane navyo asivikutane navyo sawa. Lakini tabia ya mwanamke haridhiki na kitu chochote kilichoko juu ya uso wa nchi. Mpatie begi la vitenge leo vya kutoka Ufaransa, vya kutoka India, vya kutoka Poland, bado anahitaji kanga ya Zanzibar. Na italeta ugomvi hiyo kanga ya Zanzibar. Imeandika wote wape moyo wanyime. Amina, amina. Katika watu ambao roho zao na nafsi zao haziridhiki ni mwanamke. Anaweza ukamwambia basi katafute nguo nzuri, ile Kariakoo yote, maduka yote atayatembea yote. Anafika mwisho anasema sijaona nguo hata moja.
Lakini mwanaume ataingia duka lolote, nishushie hiyo hapo, ataiangalia tu, namwenea mke wangu shilingi ngapi kadhaa, nipunguze kidogo, basi. Lakini nachotaka nikwambie, kwa tabia mwanamke, hata kama nakupenda namna gani, hiyo nguo uliyochagua wewe ana asilimia kama 25 na mapointi tu ya kuipenda. Taona anaiangalia, anaigeuza. Baada ya kusema aende chumbani ajipime, utaanza kuona anajipima pima, anaikosoa. Na kukuonesha kwamba ile nguo hakuipenda, atakuwa anaiendea msibani. Ukitokea msiba, baba fulani, kumetokea msiba kule mshirika wetu, sasa jiandae. Unaona anavaa nguo ile, alidharau. Utasema huyu anakaa Dar es Salaam, anakaa wapi? Ndivyo tulivyo wakina mama. Lakini nguo aliyoichagua yeye imeandikwa kale kajina ka Kizanzibari, kanga. Anataka Jumapili siku hiyo na kamati ya sifa na yeye wemo ajiyeyebure. Hajua hata kucheza, lakini angalau. Soma tena mama yangu.
16. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa.
Haleluya. Kwa kuwa alimsumbua mara kadhaa na kumnyanyasa sana. Kaa kwanza mama, nataka nimfundishe huyu.
Mnafikiri starehe ni hii hii, iliyoko mbele ni mazito makubwa.
Na mimi sitapasema. Nisije nikakaza nati ya center bolt, kumbe center bolt kumbe pinda ikakatika na kukanisa. Tunataka kanisa liwe la kwanza kwa mabadiliko Dar es Salaam. Ikiwa Kakobe alibadilisha Full Gospel Bible Fellowship, na sisi Kigogo tubadilishe, na wachungaji na hawa jimbo na hawa nini waache kupata semina hapa. Napeleka kwa Dar es Salaam Kigoma, wamenikubali na mchungaji wao amesema tutawasafirisha. Mzee, sio na wasiwasi. Na kwenda kupanda kuandaa barua nzuri pamoja na kusaidiwa. Kuna masharti. Haleluya. Kuna nini? Masharti. Moja, kila mhudumu wa kanisani mwanamke kula anavaa vitambaa mzuri. Masharti nikasema leo mbona hilo kanisa la zamani sisi hatuna hilo hilo. Nilisema kama Kakobe mtu mmoja Dar es Salaam ametikisa, mimi nitajaribu nione kufikisha wapi. Mzee, kimeeleweka. Utakuja kuwasimulia hapa kimeeleweka. Na katoto kaibu kakija kuiba pale. Tuko pamoja. Na mashemasi wamejipanga vizuri, wanakutazama kama masecurity. Amevaa nguo ya ajabu, hutaiba. Wanakuita pembeni kama vile wanakunong'oneza, kuna message kutoka kwa ndugu zako, njoo. Wanakwambia tukusaidie kitenge, maana nguo ilikuwa ni ya aibu. Ukikataa wanakwambia utoke, asikuone nataka kukuona. Haleluya. Nasema na Mungu atusaidie na madhabahu hii iwe ya kwanza Tanzania kubadilisha wenyeji wetu Tanzania. Wala usiangalie wewe baba wako, wewe una uwezo wa kubadilisha. Nataka nikwambie, ibada moja huko Roma imebadilisha karibuni Roma nzima Tanzania. Sasa hivi ukiingia na Biblia Roma ni kitu cha kawaida. Sasa hivi ukinena kwa lugha Roma ni kitu cha kawaida. Lakini ni kanisa moja limeinuka likasema lazima Biblia iheshimiwe. Haleluya. Uko wapi? Muulize rafiki yako, uko wapi ndugu yangu mwenyeji? Tufanye makubaliano, mapatano, tubadilishe kilichoharibu Israeli ikadharauliwa mpaka leo ni kwa sababu ya Samson. Israeli inapata shida, wanafikiri kutokana na Ibrahimu, wanafikiri kutokana na Isaka. Samson ni kama sababu, maana aliuawa kinyama, kumtoboa toboa macho. Mungu yuko wapi asirudishe macho? Mtumishi wake akafa kipofu. Lakini sikiliza dua ya Samson, anasema akapata wazo, hisia fulani kwamba munipeleke kwenye lile jengo ambalo wanafanyia kumbukumbu, mimi najisikia vibaya, munisimamishe kwenye nguzo iliyoshika lile jengo. Haleluya, haleluya! Munisimamishe pale, ili kwa sababu siwezi kusimama peke yangu nikiwa kipofu nitaanguka. Wakabweteka, wakamsimamisha kwenye nguzo, akashikilia, akafanya maombi yafuatayo: Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, najua nilikosea wapi, na ungama na tubu, aibu ninayoipata nilikosea. Mungu, kama umekubali, nirudishieni nguvu zangu zote.
Kwa hili nijilipize kisasi. Haleluya. Kwa hili ameombea wachungaji wangapi? Ghafla Roho wa Mungu akashuka, akaanza kumkarabati, zile nguvu zikarudi, ijapo hana macho. Akaanza kuona jengo la ghorofa, ile nguzo inavutwa na kipofu. Wakashukia alikuwa amekamata hii, anaanza kushika na hii, akakusanya, wanafikiri mchezo, jengo lote likaporomoka. Nguvu ya kutaka kwa Mungu. Ninayehubiri hapa nimemwona Moses tangu miaka nafikiri 70 na kidogo, alikuwa anakuja kwetu mpaka wachungaji wanaogopa kabisa. Akisimama anasema yo, hajahubiri hata kuhubiri mzee, mapepo kule. Sasa tukawa tunasema mzee, angekuwa ni sasa ungesema ni Freemason kabisa. Yo, kumbe ni kama salamu yake tu ya Kisukuma. Yo. Ana yani Moses Flora, na bahati nzuri alikuwa hahubiri mstari mmoja. Mstari mmoja au nusu mpande. Anaanza hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo nyamaza, nataka nihubiri. Pepo mtoke. Anahubiri, anasema, anasema, anasema. Hao wamepelekwa. Yaani Waislamu wakasema jamani, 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 huyu jamaa sasa hubiri kama anaweza kaondoka, tutaisha. Na Waislamu wakaanguka wenyewe, wamepona kabisa zaidi na Wakristo. Nguvu ya kutikisa iko wapi? Kama tumepoteza, Mungu ni wa rehema, turudishie nguvu kwa mara ya mwisho. Tutikise miamba, tutikise hivyo vitu vya dhaki, wewe uokoke. Unakalia vitu vya zamani, vitu vya matambiko vimekalia. Kila mwezi wa 12 unakwenda kutambikia. Kanisani upo, lakini bado unakutambikia. Juzi mtoto wa kwetu mmoja ameniambia, mzee, nina swali. Ndiyo baba. Uko mahali pazuri, tushapita kuhudumia kaka kwa saa nne. Unatoka kufundisha gari. Nakuuliza swali. Mabibi zetu ambao ni baba zenu au mama zenu waliwahi kutambikia? Swali. Nikasema mama yangu alipokuwa anaishi na baba, mmoja kati ya vitu alivyokuasa akiwa bado kijana, tusiingie kwenye roho za mizimu za kutambikia, zitaharibu kizazi mpaka kizazi. Umenielewa? Mbona hamkutuambia? Ulisubiri wakuambia sana. Mimi mbona niliambia? Sasa mwanangu, umewahi kutambikia? Akasema ndio. Iliweza dada yangu nilipokuwa naona ana mizimu, niliamua kuchinja kondoo. Nikasema umejiona, huo ni uchawi kwako, pambana nao. Asema sasa kinachonimaliza, mara mama ananijia kila usiku kwa ukali, baba ananijia kwa ukali, pambana. Sasa nifanyeje? Maana nilikuwa nimefunga siku 40, baada ya kumaliza nikaambiwa na mtu mmoja nikatambikia. Unaona watu wanafunga siku 40. Hali hanywi siku ngapi? 40. Baada anakwenda kutambikia. Mungu yuko wapi? Hawezi kushirikiana na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia kwenye ukoo wetu, msinishirikishe kitu ambacho mama alikataa. Kwa sababu mwalimu wangu ni mama. Mwalimu wangu ni nani? Ni mama, alinikatalia. Sasa nasema mzee, sasa unanishaurije hapo sasa? Nenda kanisani ukajitoe mia kwa mia, kujidhabihu.
Mia kwa mia. Bwana atakuja, unatoweka. Utafanya hivyo mwana? Akasema nitajitahidi baba, kwa roho ya unyonge. Maana kile kikondoo sijui wakinunua shilingi ngapi, kiinua kule. Roho inauma. Alikuwa haoni baba na mama, sasa wako na mjia rangi. Haleluya. Akaniuliza swali la pili, je, kaka yako marehemu ambaye ni baba yako, wewe huwa hakujii? Nikasema huwa anakuja. Anakujia kipindi gani? Ninapokuwa na matatizo hasa ya kidini ndipo wanakuja. Anasema bwana mdogo, jambo pole na matatizo yanayokupata, unayaona, Mungu atakusaidia. Anaondoka. Kila mmoja huko kwetu ili Kigamba, siku moja msibani alisema lugha ya mbinguni ni kabila yetu. Ndio anazungumzwa huko. Nilimsikiliza nikajua tu alitaka wale walioko msibani wacheke. Basi Paulo anasema hivi, nikaenda mpaka mbingu ya ngapi? Ya saba, nikasikia lugha ambazo hazisikiki, hazieleweki, ndizo zinazozungumzwa wapi? Hiyo lugha yako ya Kiha, Kiswahili, Kiingereza, sijui Kinyambuzu, Kinyanini, haipo. Kuna lugha ambazo Paulo msomi alizisikia akiwa mbingu ya saba, hazieleweki, ndizo lugha za utamaduni wa mbinguni. Kwa hiyo kwa Kiswahili kako mpaka kanisa Roho Mtakatifu anakasafisha, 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 mpaka kaja kufika huko kanisa kwa sawa sawa. Mpe mkono ndugu yako, mwambie unaelewa. Hii sifu unayoimba inasafishwa, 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 inasafishwa. Wakati mwingine tunasifu ni kihelehele tu, ili mkanda ujae nini nini, kichekesho, si ndio? Tena wahubiri wazuri, wahubiri wazuri sasa hivi na kutafsiri hii. Na Daudi aliimba mpaka nguo za ndani zikaanguka, mke wake mpaka akamkejeli. Achana na hayo maneno. Wewe huwezi kuimba kama Daudi, wala wewe sio Daudi. Haleluya! Ya Daudi alifanya vyake, wewe fanya vyako katika jina la Yesu. Kwa sababu hata Daudi mwenyewe ukiangalia historia yake sio mtakatifu sana. Haleluya! Ni roho ilimjia kuonesha kwamba hata yeye kwenye ufalme wake bado anamjia. Ni roho ilimjia dakika zero. Lakini wewe unaitikia hapa, unafunga kila Jumamosi mkesha, wala ulali. Wakati mwingine ukiwa hapa kwenye ibada usikii vizuri, maana usingizi na masikio ni vitu viwili, ni mtu na ndugu yake. Sawa? Wakati mwingine mhubiri anasema yuko na mhubiri, kumbe unafikiri yuko na kuangalia kumbe alisinzia. Maana kuna watu wengine tu wameumbwa kama sungura. Sungura analaza jicho moja, lingine liko na kutazama. Wewe mchungaji unasema funga wote, huko anatazama, kumbe moja amefumba imesinzia, lingine liko macho. Sasa ukisema amina, huyu mwingine anafumba, lingine yaani hivi kama sungura. Simama fanya vita, askari wa Yesu, tuinue bendera ya ushindi wake. Yeye huyaongoza majeshi yake huru, maadui wote pia Bwana awashi. Sikia baragumu inalotuita, tuendelee mbele kushinda, tusiogope kamwe hatari za vita, pigana na adui bado Shida pano letu Baba itakwisha, ndipo tutapumzika baada ya na kila mshindaji atapokea taji au utukufu mwingi. Karibu. Haleluya. Nani anasikia moyoni kwamba semina hii kuna kitu kimenijenga kabisa, kwamba nilikuwa nakwenda kanisani sijajua mimi ni mtu na thamani ya kiasi gani, kwamba nilikuwa nakwenda kusifu na kuabudu sikujua thamani yangu, kwamba mimi huyu huyu, mimi Mchaga huyu huyu, mimi Mpare huyu huyu, mimi Muha huyu huyu, mimi Mnyankole mimi ninaweza nikaponya Dar es Salaam. Nilikuwa sijui, sasa nimeamini, nimegundua na kwenda kuwa kwanza kuitengeneza Tanzania, kuitengeneza Dar es Salaam. Kanisa letu liwe la kwanza kujulikana. Makanisa makubwa yako yana magorofa, yana miujiza, lakini la kwanza imwamini Yesu Kristo na watu waseme yuko Jehova Rafa. Haleluya, haleluya, haleluya! Shike ndugu yako kwenye mabega, muombe. Shike rafiki wako jioni ya leo, mshike kwenye mabega, muombe. Nataka upaze sauti ya kumwombea. Huyo ni rafiki yako Mungu amekuletea jioni ya leo. Paza sauti ya kumwombea, paza sauti ya kufanya imarike, paza sauti ya kusema atembee na Mungu, paza sauti ya kusema badilike, paza sauti ya kusema atoke kwenye unyonge. Amesikia sauti ikimwambia na uwezo wa kubadilisha Dar es Salaam, wa kubadilisha Kigoma. Hiyo sauti isikie Bwana, isikie, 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 isikie. Hawezi, unaweza badilisha, badilisha nafsi yake, badilisha roho yake, badilisha mawazo yake katika jina la Yesu. Huyo ni rafiki mwema, huyo ni mwana wa Ibrahimu, anataka badilisha, abadilishe Dar es Salaam, abadilishe Tanzania, auchumi ubadilike, barabara zipone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshike ndugu, mshike mwanao, tembea